Inakuwaje mzee?
Safi kabisa, mambo vipi?
Kwanza hongera sana kwa show bomba sana ambayo umeifanya hapo leo.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Kwa nini Ismail Genius?
Kwa sababu nimekuwa msanii bora kwanza Zanzibar kwa miaka mingi, lakini pili nimekuwa ni msanii wa kujituma na nimekuwa msanii ambaye sikati tamaa kila kukicha, lakini kwa sababu Smile ana timu, anajitahidi kushirikiana na wenzake na kuwa na heshima zaidi. Vingine vya nyongeza nafikiri. Yes.
Kwa wasanii wachanga ambao katika tamasha kubwa kama hili hapa, mashabiki wamekupokea leo kwa mikono miwili. Hii kwako umeichukuliaje?
Of course mimi nimeona namna gani nguvu ya subra, namna gani nguvu ya umma pia, ni namna gani nguvu ya watu ambao nawaheshimu wanaweza kuniweka sehemu fulani. Nafikiri wananchi wamenipokea vizuri kwa sababu wanapenda kile kitu ambacho nakifanya na wameona ukubwa gani naweza kuelekea, na wameona kitu gani naweza nikakifanya kikawa sawa sawa na wengine au kuliko wengine. Kwa hiyo mapokezi yao yamenifurahisha sana na imenipa nguvu kwamba mimi niendelee kufanya vizuri zaidi.
Zamani kulikuwa na msanii anaitwa AT, mpaka sasa hivi yupo huko Zanzibar. Lakini tumeona kama sasa Ismail Genius unaenda kumpiku kabisa AT. Wewe kwa upande wako unaona kweli unampita AT?
I say hiyo ni ngumu, lakini kwa sababu wale ni ma legend na AT ni legend. Ni wasanii ambao wametufungulia njia kiukweli. Mimi nimekuja msanii mchanga na wao ndio sababu ya kutufungulia njia mpaka leo naulizwa swali la AT. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye generation yangu na nafanya vizuri kupitia upande wangu. Sisemi nitampiku AT. Yeye muda wake ulikuwepo na bahati nzuri anaendelea kufanya vizuri. Mimi muda wangu ndio huu, naendelea kufanya vizuri. Utakuja muda mwingine, atakuja mwingine. Kwa hiyo nisizungumzie vibaya kwa wengine.
Okay, tukizungumzia Zanzibar ni nchi ambayo ina rais wake, lakini pia kuna Tanzania bara.
Yes.
Wewe kama Genius, Ismail Genius, ni msanii gani wa Tanzania bara ambaye unatamani sana kuja kumzidi?
Mimi wote natamani kuja kuwazidi Tanzania nzima. Sijui ukizungumzia Diamond, ukizungumzia Alikiba, natamani kuja kuwazidi kwenye level nyingine. Na kuwazidi kwangu inamaanisha kwamba mimi natakiwa nifanye kazi nzuri, kazi bora, kushirikiana na watu, kutoa kazi ambazo mashabiki wanataka, kuwa na heshima, vile vitu ambavyo wamevifanya na mimi natakiwa nivifanye, lakini sio kuwazungumzia vibaya. Nafikiri nitafanya vizuri kuwapita wao nikijitahidi kwenye kazi zangu binafsi, kuzizungumzia kazi zangu na kuendelea kufanya kazi bora zaidi kuliko wao. Hivyo tu. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako sasa hivi.
Kwanza kabisa mimi naomba support zao kwa sababu mimi bado najishukulia, bado sijafika ile level ambayo mimi naitaka. Lakini naomba support zao sana sana sana, bila wao mimi siwezi kufika popote. Wanaweza kwenda kwenye Instagram yangu Smile the Genius, YouTube Smile the Genius, wakaangalia kazi zangu wakanisupport, nikaongeza mashabiki wengine na wengine ili kufikia hizo level za kuwazidi hao wasanii wengine.
Nilikwambia swali la mwisho, lakini nimeona kuna fimbo. Hii fimbo ni ya nini? Nilimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anatembea na fimbo kama hii. Hii ina asili gani fimbo?
Fimbo hii nimekuwa natembea nayo kwa sababu ya kuonyesha ni namna gani kuna ufalme mpya au kuna utawala mpya katika muziki wa Zanzibar ambao hautaki masiara, ambao unafanya kazi bora kama wao walivyokuwa wanafanya huko nje ya Zanzibar. Kuna wengi walikuwa wanatarajia Zanzibar kutokuwa wasanii wanaofanya show kali, nyimbo kali zile ambazo watu wanatamani. Lakini watu wakienda kusikiza nyimbo zangu ndio zitaashiria kwa nini nabeba hii fimbo. Kazi zangu na show zangu watu wataona kwa nini nabeba hii fimbo. Fimbo ni kwa sababu ya kuonyesha utawala mpya Zanzibar wa muziki.
Neno la mwisho kwa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Sisi tunamshukuru sana. Utawala wake ndio utawala pekee ambao umenifanya mimi kuwa balozi wa ndege ya hapa Zanzibar inaitwa Salam Air. Nimekuwa balozi. Utawala wake ndio umenifanya mimi nimekuwa balozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Zanzibar. Utawala wake ndio unamfanya Smile hii anang'aa, anafanya show, matamasha makubwa kama haya. Ni utawala wake. Mimi namshukuru sana, lakini tunamuomba sana support yake kwa sababu yeye ni mpenda vijana, na kama unavyoona serikali yetu imetawala vijana, asilimia kubwa, asilimia 90 ya viongozi, asilimia 90 ya watu wafanya kazi ni vijana. Kwa hiyo namshukuru, lakini aendelee kutupush hivi hivi vijana, tutafika kwenye level nyingine.
Asante sana.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Poa.